Duniani kuna nchi mbalimbali na katika kila nchi kuna sheria zake, lakini Korea Kaskazini ndio nchi ambayo inatajwa kuwa na sheria kali zaidi duniani. Na leo katika video hii tunakwenda kuangaza sheria kali 6 za Korea Kaskazini ambazo ukizikiuka tu unaweza fungwa jela au kupewa hukumu ya kunyongwa. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Sheria namba 1, staili ya kunyoa nywele unachaguliwa na serikali. Sheria hii pengine ukaishangaa sana, sababu watu wengi wamezoea kwamba pindi ambapo wanaenda saluni huchagua mitindo mbalimbali ya kunyoa, lakini pia kwa upande wa wanawake huchagua mitindo mbalimbali ya kuweza kusuka. Lakini nchini Korea Kaskazini imekuwa ni tofauti, kwa sababu mnamo mwaka wa 2013 serikali ya Korea Kaskazini ilianzisha sheria mpya ambayo imeipa mamlaka serikali kuwachagulia raia wake staili mbalimbali za kunyoa na misuko mbalimbali kwa wanawake. Kwa upande wa wanawake wana staili 18 za misuko, na kwa upande wa wanaume wana staili 10 za kunyoa, kwa maana kwamba wana mitindo 10 ya kunyoa. Na kitu cha kushangaza zaidi, hasa katika upande wa wanaume, hakuna staili ya rais wa nchi hiyo Kim Jong Un, hakuna staili hiyo katika orodha ya staili zao 10 za kunyoa. Hivyo ni kosa kisheria kuweza kunyoa staili ambayo ameweza kunyoa rais wa nchi hiyo ya Korea Kaskazini. Sheria namba 2, serikali huchagua watu maalum wa kuishi ndani ya mji mkuu. Korea Kaskazini, katika miji mikuu wanaishi watu maalum walioweza kuchaguliwa na serikali, na ni kosa kisheria raia wa kawaida kuweza kuingia katika mji mkuu wa Pyongyang wa pale Korea Kaskazini bila kibali maalum cha kuingia katika mji huo. Kwa hivyo, kwa wale raia ambao wanataka kwenda kutembelea katika mji mkuu wa Korea, basi inabidi wakate kibali maalum cha kuweza kuingia katika mji mkuu huo, na ikiwa kinyume chake ukaingia bila kibali, basi unaweza kufunguliwa mashitaka na kuweza kuburuzwa mahakamani. Na serikali imeweza kuchagua watu ambao wanaishi katika mji mkuu huo, ni wale watu ambao wenye mafanikio na wenye utii na serikali ndio wanakaa katika mji mkuu wa Korea Kaskazini. Yaani ni kwamba kwa mfano nchini Tanzania, jijini Dodoma, kuwe kuna watu maalum wa kuishi humo, na wewe ukitaka kwenda kutembelea jijini Dodoma, basi inapaswa kuwe na passport maalum ya kuweza kuingilia jijini Dodoma. Hakika serikali ya pale nchini Korea Kaskazini ina sheria kali kweli kweli. Sheria namba 3 ni lazima kuangalia TV ya taifa. Wananchi wa Korea Kaskazini huruhusiwa kuangalia chaneli 3 tu, na ni kosa kisheria kuangalia vipindi kutoka nchi zingine na hasa Marekani. Na ni lazima wananchi kuangalia chaneli ya taifa kwa ajili ya kujua kila jambo ambalo linaendelea nchini humo. Kwa mfano nchini Tanzania watu watazame TBC mara kwa mara, na ni sheria kwa sababu inatakikana huweze kujua kinachoendelea katika nchi husika. Hakika kwa wewe ambaye unapenda kubadilisha chaneli mara kwa mara, pengine ungekuwa tayari umeshaweza kuozea jela, ungekuwa pale nchini Korea Kaskazini. Sheria namba 4, wananchi hawaruhusiwi kumiliki Biblia. Ukiwa Korea Kaskazini ni kosa kisheria kumiliki Biblia na kuamini katika Ukristo. Wale wenzangu wa Kristo nchini Korea sio sehemu ya kwenda kuishi, kwa sababu hawataki imani ya Kikristo, lakini pia hawataki watu waweze kumiliki Biblia, huku hoja yao kubwa ikiwa ni kwamba dini ya Ukristo imeweza kuletwa na watu wa Magharibi, hivyo hawataki dini hiyo iweze kuzagaa nchini kwao. Na sheria ambayo imeweza kuwekwa katika nchi hiyo ni kwamba watu wote wanapaswa kuiamini serikali yao, na kama wanataka kuabudu basi waweze kuiabudu serikali yao, lakini sio kuweza kuabudu katika dini hizo, hasa dini ya Ukristo ambapo wanaamini ya kwamba Dini hiyo imeweza kuletwa na watu wa magharibi na hawaitaki kuisikia. Hivyo wewe kama ni Mkristo na una Biblia na una imani kuhusiana na Ukristo, basi usije ukajichanganya ukaingia pale nchini Korea Kaskazini, kwa sababu unaweza ukaishia gerezani na ukashangaa sababu nchi uliyoweza kutoka haupangiwi kuabudu, unaabudu katika dhehebu lolote. Lakini pale nchini Korea Kaskazini hautakiwi kuabudu katika masuala ya Ukristo na usiende na Biblia ya aina yoyote ile. Sheria namba 5, ukitoroka jela wanaoadhibiwa ni familia yako. Pale nchini Korea ya Kaskazini, ikitokea umefungwa jela na ukaweza kutoroka jela, hakika familia yako itajua haijui, kwa sababu adhabu itapelekewa familia yako. Na sheria hiyo inasema ya kwamba ikiwa umeweza kutoroka jela, basi familia yako itaweza kuadhibiwa, lakini pia kitaweza kuadhibiwa kizazi chako, bila kusahau wajukuu zako, na wenyewe watakutana na adhabu. Hivyo hiyo ni sheria kali kweli kweli, ili watu wasiweze kutoroka jela. Ukijichanganya tu ukatoroka jela, basi familia yako na kizazi chako kipo katika misukosuko mikubwa kweli kweli. Kutokana na ukubwa wa sheria hii, Umoja wa Mataifa UN uliweza kupigia marufuku sheria hii na kuweza kupaza sauti. Lakini wapi, pale nchini Korea sheria hii inatumika vizuri kweli kweli. Kwa hivyo ukifungwa jela usijiloge ukatoroka. Na sheria ya sita na ya mwisho ni kuwa kupiga kura ni lazima. Kikawaida kupiga kura katika nchi mbalimbali huwa ni hiari, japo ni haki ya mwananchi kuweza kuchagua kiongozi wake. Lakini pale nchini Korea Kaskazini ikifika wakati wa kupiga kura, basi nyote mnatakiwa mwende mkapige kura ili kuweza kumchagua kiongozi bora. Lakini cha kushangaza sasa, katika nchi hiyo ya Korea Kaskazini wao hufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, na cha kushangaza zaidi, hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kujitokeza kugombea dhidi ya Rais Kiduku, Rais Kim. Hivyo basi katika uchaguzi Rais Kim huwa peke yake, na nyote mnatakiwa mwende mkapige kura, na ikiwa vinginevyo, basi sheria kali inaweza ikachukuliwa dhidi ya wale watu ambao wamekiuka kwenda kupiga kura. Hakika huyo ndio mwamba Kim na sheria za pale nchini Korea Kaskazini. Na ikiwa utaweza kukiuka miongoni mwa sheria hizo sita, basi adhabu yake ni faini, kufungwa jela ama kunyongwa. Inatokana na umeweza kukiuka sheria ya namna gani. Na kuna baadhi ya sheria ambazo Rais Kim aliweza kuziongeza ya kwamba hakuna mtu kuweza kuita jina la mtoto wake wa kike, na kama kuna mtu anatumia jina la mtoto wake wa kike, basi inabidi alibadilishe jina hilo. Hicho ndicho ambacho kimewakuta watu wengi pale nchini Korea Kaskazini. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Unahisi sheria gani ni kali kweli kweli wewe usingeiweza?